Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, baada ya kuongea na dada na kusikiliza historia yake ambayo inaumiza, kilichotuumiza zaidi ni kwamba hana pa kulala na inabidi alale chini na ugonjwa alionao na tatizo alilonalo. Kwa hiyo tukaona tusiishie tu mpaka tuombe msaada wakati anaendelea kuteseka. Kwa hiyo moja kwa moja tumekuja kwenye taasisi ambayo tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa, ili tuangalie, tushauriane nini kifanyike wakati huyu akiwa anasubiri kupata msaada wa kwenda kufanyiwa upasuaji. Tumekuja kwa mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation na alivyomuona ameguswa sana. Sio vibaya tukamsikia amelipokeaje, na yeye kama mwenyekiti wa taasisi hii ana kipi ambacho anaweza akatuambia, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kwenda kupeleka wheelchair kwa mtoto Carolina, lakini wakati tunajiandaa kwenda tumekutana na hili lingine ambalo pia ni tatizo kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akusaidie sana baba.
Amina, asante.
Tumekuja kwako nikiwa na mgonjwa wetu ambaye alivyotupa historia yake amesema kwamba ana wiki inaenda ya tatu akiwa yuko analala nje ya hospitali, hana pa kwenda, lakini pia aliyekuja naye amemtoroka, amebaki peke yake, na anasema kwamba tatizo lake kama alivyokuelezea anatakiwa kufanyiwa upasuaji ambao ameambiwa gharama ni shilingi 500,000, lakini uongozi wa hospitali wakisema kwamba watamsaidia malazi, kitanda, ikiwa ni pamoja na chakula na kumfanyia dressing, yani kidonda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumekuja kwako, hebu tushauri tufanye nini wakati huu tukiwa tunaendelea kutafuta hela kwa ajili ya kumfanyia upasuaji.
Dr. Flora, nakushukuru sana kwanza. Kwa kweli inapokuja kesi kama hii inasikitisha sana. Huyu dada anavyoeleza kwamba amehangaika miaka 17 sasa na hajaweza kupata tiba. Lakini naona kwa vile amekuja kwetu sasa, sisi kama unavyofahamu utaratibu wetu kwamba swala kama hili tunalifanyia kazi sasa hivi, maana yake kwamba leo atapata malazi kwetu na chakula, na tutahakikisha kwamba malipo hayo ambayo yanahitajika kwa kesho kwenye hospitali ya Bugando shilingi 500,000 tutaandaa asubuhi ili aweze kuanza kupata tiba haraka iwezekanavyo. Sababu usifikiri kama watu kama hao kwenye matatizo tuweze kuacha wahangaike kiasi hicho. Miaka 17 ni muda mrefu sana. Kwa kweli inashangaza kuona maeneo yanayokaa pale viongozi sijui wanachofanya, lakini sisi huwa hatuingilii swala hilo. Tutakachofanya, tutaangalia maslahi ya mgonjwa na kama alivyoomba hizo 500,000, mmoja wetu ataenda naye pale hospitalini na atakachohitaji kwa upande wa labda uangalizi pia tutatoa msaada sisi, kwa sababu sisi tunayo timu ya kina mama ambao wanafanya kazi kwa kujitolea. Tayari mama mmoja ameshajitolea chumba, atampatia leo sehemu ya kuhifadhi na chakula atapata vizuri tu, na asubuhi sasa atakapoenda Bugando. Baadaye sasa, baada ya hapo tutakuwa tunaangalia ushauri wa madaktari watakavyokuwa, lakini sisi kwa upande wa malipo kesho na kuhakikishia kwamba hizo 500,000 zitakuwa zimeshalipwa, na baada ya pale kama kutakuwa na hitaji lolote lile, basi tutafanya juu chini.
Ninakushukuru sana Haji. Kiukweli ninajaribu kuangalia neno gani niseme, lakini naishiwa maneno. Kwa sababu mimi kuja kwangu kwako sikutegemea kama utalipokea kwa nguvu kubwa kama hii ambavyo umelipokea. Kwa sababu nilikuwa nimeshajiuliza 500,000 nitaziomba mpaka lini zikamilike kwa huyu dada alivyo na tatizo. Jicho lake linamwaga uchafu. Hapo alipo hana pa kulala, lakini kibaya zaidi ni kwamba anasikia maumivu makali na ameshaambiwa tayari ana saratani. Kwa hiyo ninakushukuru, lakini ninapenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa hao kina mama ambao wamekuwa wakijitolea. Ni ngumu sana kuona mwanamke anajitolea kulala na mgonjwa kama huyu.
Ndio.
Ni vigumu sana. Kwa hiyo ninakushukuru na naomba walioko nyuma yako wote wajue kwamba tunakushukuru. Lakini umegusia pia kidogo kuhusiana na utaratibu wa mahospitali yetu, utaratibu wa sehemu ambazo ni sehemu za afya. Anapokwenda mtu kama huyu, wajaribu kuangalia jinsi gani ya kumhendo. Ametoka mbali, hana hela ya kula, hana hela ya chakula, hana hela ya kulala gesti. Kwa hiyo Basi wawe wanaangalia, akishapata mtu kama huyu walete basi hata kwako, ili uweze kuangalia jinsi gani ya kuweza kumpatia pa kulala wakati anaendelea na matibabu, kuliko kuona wanapita wanamuona amelala, wanapita wanampita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaendelea kuumia na kulia bila msaada wowote. Lakini kwa upande mwingine ukija kuangalia viongozi wetu wakiwa wanaongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wanafanya kazi kwa bidii kubwa sana, na kwa uongozi ule walionao wanahakikishiwa kwamba lazima wasaidie watu kama hawa. Kwa hiyo sisi hatuna kubwa la kusema zaidi ya kwamba tunashukuru sana wale wanaojitolea kusaidia watu kama hawa. Tunakushukuru sana wewe kwa sababu ni wengi, nimekuta hapo foleni imejaa nje, wote wanahitaji kukuona wewe mtu mmoja, na wanakuja wengi wenye matatizo hata zaidi ya huyu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni daraja tu. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa kumsaidia
Hapana, Mama Flora, tunashukuru kwa sababu hata hii daraja ni kazi kubwa inayofanyika. Unajua watu kama wao wanapata msaada kwa kupitia madaraja. Sisi kwa kweli hatuna pia la kukuambia au la kusema, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na kazi inawafikia walengwa. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi tu nitaanza kushughulika na swala la huyu mama leo aweze kupumzika vizuri, na baadaye kesho aweze kuanza matibabu yaanze mara moja. Pale kama Bugando watakapoenda, basi wahimizwe kwamba washughulikiwe haraka iwezekanavyo.
Maria.
Abe.
Wala usilie. Huwezi kujua kwa nini Mungu amekutoa kote, amewatumia hawa wadada, wameweza kukuvusha, wamekuleta kwetu, sisi tumekuvusha, tumekuleta kwenye meza hii ya The Desk na hatimaye umepata msaada.
Kweli.
Una kipi cha kuongea juu ya msaada ambao umeupata na hawa waliokufikisha hapa?
Cha kwanza mimi ninamshukuru Mungu kweli kwa kupata msaada wa kuongozwa na hao madada wamenileta hadi kwako. Kweli kwako nimepata msaada na umenibeba wewe mwenyewe, umenileta kwa huyu baba. Kweli na yeye nashukuru kwa msaada aliousema kwamba kesho atanisaidia, na maana leo anisaidie pa kula na kulala. Namshukuru Mungu na azidi kumzidishia na aendelee kuwa na hii kazi, maana huu ugonjwa umenitesa muda mrefu. Sina kazi yoyote ile, ina maana kukaa mimi nimeshikilia jicho. Maumivu yakizidi siku zingine kwa kweli huwaga ninalia peke yangu, maana nimeishi kwa kuteseka kweli. Maradhi yalivyonikumba kweli yakawa yananitesa kweli. Nashukuru Mungu bado ananipigania, hajaniacha. Nina imani Mungu atanisaidia.
Na yule dadako aliyeondoka akakuacha Bugando, unamwambia nini?
Mimi namwambia mi kwa sasa kweli niko hapa kwako kwa Flora na baba huyu, nimemsahau jina kidogo, ambapo nimekuja kuomba msaada. Kweli mmenipokea na msaada mnazidi kunisaidia kweli, anikumbuke na mimi namwambia uzima tu na familia yake aendelee kuishi vizuri.
Lakini mimi nakuomba umsamehe, na kama nakuona arudi aje kusaidia, si ndio?
Ni kweli nimeshamsamehe. Amina.
Mpendwa wa mtazamaji wa makala yetu, umemsikia mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation. Huyu ni mmoja ya dada ambaye amekuwa akijitolea kwa nguvu ya juu kabisa. Hata mgonjwa awe ni mgonjwa wa kiasi gani, yeye anamchukua na anakisha anamhudumia, na amekuwa akilala kwenye mahospitali tofauti tofauti. Tuambie majina yako na unajisikiaje kufanya hii kazi?
Kwa jina naitwa Sharifa Nestori. Kwa kweli najisikia vizuri kutoa huduma kwa wenzangu.
Changamoto gani unakutana nazo?
Nakutana tu na changamoto nyingi nyingi.
Kama gani?
Kwa mfano, unaweza kupeleka chakula ukakuta mgonjwa kazidiwa. Lazima uende kwa dokta kumwambia aende kampe huduma hata ya kwanza. Kwa hiyo dokta hivyo atafanya hivyo, anamsaidia mgonjwa, unahakikisha ametoka kabisa amemsaidia.
Na changamoto nyingine?
Ndio narudi. Nyingine changamoto ni nyingi tu.
Asante sana.
Zingine siwezi kuzielezea.
Basi amesema changamoto ni nyingi, lakini yeye kwa sababu amejitolea kufanya kazi hii bure kabisa, anasema changamoto ni nyingi na nyingi, wala hawezi kuzisema. Basi tuendelee kumwombea dua na baraka. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ninaweza nikasema sina cha kuongea kwa sababu Ukweli nilikuwa najiuliza nitamsaidiaje huyu dada peke yangu. Nimeweza kufika hapa na wala baada ya kumwona haikuchukua dakika 20 kabla hajasema kwamba atatoa kila alichonacho, iweje iweje atatoa wapi, lakini atamsaidia kufanyiwa upasuaji. Kama mnavyojua, hela imekuwa ni ngumu sana, wafadhili wamekuwa ni wagumu sana. Huyu mwenyekiti wa The Desk amekuwa akijaliwa na wagonjwa wengi sana hapa nje, anashindwa saidie yupi aache yupi. Lakini kutokana na historia ya huyu dada, ameteseka zaidi ya miaka 17, inaumiza na inasikitisha. Basi kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini tuendelee kumwombea dua na maombi mengi sana kiongozi wa The Desk and Chair Foundation.